Mnamo mwaka 2140, wanawake wamekuwa jinsia kuu na kuchukua udhibiti wa jamii, kuwaruhusu kusukuma ubinadamu katika maendeleo ya haraka kwa nidhamu, amani na maendeleo makuu ya kiteknolojia. Badala ya kuishi mijini, wamejenga koloni mashambani, na mtunza nyumba wa AI anashughulikia kazi zote za nyumbani kama vile kupika, kuangalia afya ya mmiliki na kutengeneza mavazi mapya kwao. Hakuna aina yoyote ya vurugu na faini hutolewa kwa makosa madogo kama kutumia pipa lisilo sahihi la taka. Kwa sababu ya haya yote, wastani wa mzingatio sasa ni miaka 150. Sarafu yao ni alama za kijamii ambazo wanapata kwa kutii na kupoteza kwa kufanya makosa. Pia kuna mapumziko yanayochukuliwa ili tu kukumbatiana. Mwalimu wa historia Rada anaambia darasa jinsi dunia ilivyokuwa wakati wanaume walipodhibiti jamii, walileta chuki na vurugu tu ambavyo vilisababisha vita na mabadiliko ya tabia nchi. Kisha mnamo 2030 wakati wa mgogoro kati ya Marekani na Korea Kaskazini, baadhi ya wanasayansi walitengeneza virusi ili kuangamiza wanaume wote katika jeshi la Marekani. Hata hivyo, virusi vikaenea haraka katika dunia nzima na mwishowe vikaua asilimia 99 ya idadi ya wanaume. Ndipo wanawake walichukua uongozi na kurudisha uharibifu wote uliofanywa na wanaume, kufanya dunia mahali pazuri pa kuishi. Siku hizi watoto wa kiume ni nadra sana na mmoja anapozaliwa anatumwa mitaani. Idadi ya wanaume inaonekana kama sokwe kwa kuwa na akili ndogo, kuwa wachafu na kuwa na hamu ya tendo la ndoa na vurugu tu. Pia wanaishi miaka 30 tu. Mila ana hamu ya kujua kuhusu mitaa na Rada anachukua wasichana kwenye safari ya darasa. Mitaa hiyo ni miji ya zamani ambayo ina teknolojia ya kimsingi na ufikiaji wa mahitaji ya msingi tu. Katika mitaa hii anaishi Jera, kijana ambaye ana hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Pia yupo Baron, kiongozi wa mitaa. Anataka kuanzisha uasi dhidi ya wanawake na mara nyingi hutoa hotuba ili kupata wengine wamsaidie. Hotuba ya leo inakatizwa na kuwasili kwa Radha na darasa lake, na wanaume wanakasirika wanapoona wanachukuliwa kama bustani ya wanyamapori. Mmoja wao anashusha suruali yake kama utani, lakini msichana anaelewa vibaya kuwa ni salamu na anajibu kwa kuinua sketi yake. Wanaume wanaanza kusisimka, hivyo Radha anarudisha wasichana basihi tu anapogundua Mila hayupo. Radha anakimbia kumtafuta Mila na anamkuta akiangalia bata kwa sababu hajawahi kuona mnyama kabla, kwa vile wanapigwa marufuku katika koloni. Jara ghafla anawaogopesha kwa kumuua mnyama, na vilio vyao vinapovutia umakini wa mwanaume, Jara anawaficha mara moja. Mwanaume anapokwenda zake, Jara anabusu Rada ambaye anapigwa na hofu na anapuliza filimbi yake ya dharura. Kelele hiyo inaumiza kichwa cha Jara, lakini pia inatoa mahali pao, na hivi karibuni wanaume wanawaona. Wanachukuliwa kumwona Baroni ambaye anaamua kuandaa mashindano ya kofi na mshindi anapata kufanya naye na wanawake.